Naitwa Isa Ali Mchungahela. Mimi ni mbunge wa jimbo la Lulindi, wilaya ya Masasi katika mkoa wa Mtwara. Mimi nimemfahamu Mheshimiwa Faustin Ndugulile kama mbunge wa jimbo hili la Kigamboni, lakini nimekuwa naye karibu sana sana nikiwa hapa bungeni. Kwanza niseme tu kwamba ni kwa sababu ni Mungu, Mwenyezi Mungu, najua yeye huwa anafanya chochote anachokifanya kwa ukamilifu wake, kwa matakwa yake mwenyewe, pasina kulazimishwa na kiumbe au mtu wa namna yoyote. Lakini kama ingekuwa ni jambo la kuweza, kama tunaweza tukamshauri, msiba huu usingekuwa umempata Mheshimiwa Ndugulile. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu muhimu sana katika watu muhimu ambao nimeshawahi kuwafahamu kama wabunge, lakini kama waziri. Akiwa waziri Wizara ya Mawasiliano, yeye binafsi alinisaidia mimi kama mbunge wa jimbo la Lulindi kwa jitihada zake zote za nguvu kuhakikisha kwamba anaondoa changamoto ya mawasiliano katika jimbo langu. Kwa mara ya kwanza nilipomfuata nikamlilia kumwambia kwamba nina changamoto hiyo, alituma wasaidizi wake kwenda kukagua maeneo yote ya jimbo langu, USCAF, wale wanaoitwa USCAF. Baada ya kupata ufahamu wa hali ilivyo jimboni kwangu, kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kunipatia minara 13, minara ya mawasiliano. Na kama unavyojua mnara mmoja wa simu haupungui chini ya milioni 560. Kwa hiyo unaweza ukaona minara 13 kwa mara moja kiasi gani alizipeleka jimboni kwangu. Kwa kweli sitamsahau katika mawaziri wa Tanzania. Kwa kweli lazima niseme hivyo kwamba katika mawaziri wote walioko pale, Mheshimiwa Ndugulile hakuwa tu kwamba ni rafiki yangu, lakini alikuwa ni zaidi kabisa ya ndugu. Kitendo kile kilifanya katika mazingira yetu ya Lulindi tukaondokana kabisa na changamoto ya mawasiliano. Manake mwanzo ulikuwa ukienda Lulindi popote pale, hususan katika zile kata za mipakani kama kata ya Chikoropola, kata ya Mnavira, kata ya Sindano, kata ya Mchauru, kata ya Lupaso, ulikuwa ukifika maeneo yale unakuta na message na kukaribisha na kuambia welcome to Mozambique. Hiyo ilikuwa ni kutokana na ile changamoto ya mawasiliano. Lakini baada ya hapo nashukuru kabisa changamoto ile imekwisha. Sasa hivi jimbo zima lina mawasiliano, sio tu katika kiwango cha chini, katika kiwango cha juu kabisa, na ni 3 to 4G technology. Kwa hiyo sasa hivi watu wanatumia internet, watu wanafanya biashara zao kwa kutumia mawasiliano ya simu, lakini wanafanya kila aina ya activity ya kiuchumi muhimu inayohusiana na masuala ya mawasiliano. Kwa kweli namshukuru sana na ni pigo kubwa. Lakini kingine ambacho nachomkumbuka ni kwamba kama nchi ilimtuma kutuwakilisha duniani, kwa sababu yeye alikuwa ndiye mkurugenzi wa WHO aliyochaguliwa katika kipindi hiki kinachokuja. Yeye alikuwa ni mkurugenzi mteule. Kwa bahati mbaya sana, kabla hata hajawahi kutekeleza jukumu hili, kifo kimemjia. Kwa kweli Watanzania wote tunasikitika, wabunge wote tunasikitika sana, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya yeye kutuonyesha hasa kwamba kile alichokuwa akikifanya hapa ndani ana uwezo wa kukifanya kimataifa zaidi pia.